Mimi program manager na watu wengine. Kwanza kabisa nitumie nafasi hii kuwashukuru sana Tulia Trust kwa ajili ya kutambua mchango wa chombo chetu cha redio Highlands katika tamasha la ngoma za asili lililofanyika mwaka jana.
Kwa mujibu wa sheria za Tanzania kuna aina mbili
Na tunafahamu na Mheshimiwa Spika alikuja mpaka studioni, tulifanya mahojiano. Naamini kufanikiwa kwa tamasha lile, redio yetu ilikuwa ina mchango mkubwa sana. Kwa hiyo kwa cheti hiki cha shukrani ambacho kimetolewa na taasisi tunakipokea na tunashukuru na tunaahidi kuendelea kushirikiana na nyie kufanya kazi kwa pamoja katika mambo mengi ambayo yapo, ninyi kuja kwetu na sisi kuja kwenu. Kwa hiyo nishukuru sana katika hili.
Kwa sisi tukaondoa neno Mbeya Highlands FM, tukabaki na Highlands FM, lakini redio ambayo
Yes. Tukiachana na Mbeya, kwa sababu tuna ofisi pia Dar es Salaam ambako tuna timu kama ndio headquarter. Kila mtu alipo huku kuna mwingine kwa Dar es Salaam. Kama kuna mtu wa fedha huku, kuna mtu wa fedha mwingine kule. Mtu wa masoko huku, kuna mtu wa masoko kule. Kwa hiyo ni ofisi ambayo ina watu wengi karibu 30 kwa hapa Mbeya. Na sisi kama Radio Highlands, lengo letu sisi ni kuwasaidia wafanyabiashara wadogo kuweza kutoka katika hali ya biashara za chini na kwenda katika biashara za kati na za juu. Tunafanya hivyo kwa kutoa taarifa ambazo zinawasaidia kupata fursa za biashara na vitu kama hivyo. Kwa sisi tunasema we are media for development. Maudhui ambayo tunayarusha kwenye chombo chetu, lengo lake ni kuwasaidia wananchi waweze kufanya maamuzi yanayohusu kwenye maisha yao. Huweza katika afya afanye maamuzi, huweza katika mambo ya sheria au katika masuala ya kisiasa, katika nyanja zote. Kwa lengo letu tunatengeneza maudhui ambayo mtu akisikiliza aweze kufanya maamuzi fulani. Kwa lengo letu tunatamani mtu akisikiliza achukue hatua fulani. Kwa kama ni kipindi kimeruka, tunarusha taarifa ya Mheshimiwa Spika ameenda kukagua daraja na nini. Kama katika story hiyo tunatamani mtu akisikiliza aweze kufanya uamuzi. Kwa hiyo kwa sababu maisha ya watu ni kutokana na maamuzi ambayo mtu anafanya kwenye kila kitu. Na hizi taarifa unazosikia stories za viongozi wa kisiasa ndio ambao wanaathiri maisha yetu ya kila siku. Kwa hiyo sisi ndio tunafanya hivyo kazi. Na redio yetu tunashirikiana na wadau mbalimbali, kuanzia serikali, kwa maana wizara mbalimbali tunafanya kazi kwa ukaribu sana, taasisi binafsi na mashirika binafsi tunashirikiana nao katika kufanya kazi zetu.